Kinaendelea hapa ni utiwaji saini kati ya wakandarasi wale ambao wanahusika na mradi huu kutoka Misri, lakini vile vile na TANESCO mwenye mradi mwenyewe, mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na Waziri Mkuu wa Misri, na pia mawaziri husika wa nishati wakiwa nyuma ya watiaji saini, nao pia wakishuhudia tukio hili la kihistoria la ujenzi wa mradi wa ufuaji wa umeme wa Stigler's Gorge. Kama unavyoshuhudia ni rais akiwa anashuhudia saini hapa Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mradi huu. Na ni kwamba tu umuhimu wa mradi huu, kwanza utaweza kuzalisha umeme mwingi, lakini pia umeme utakuwa wa gharama nafuu. Na ujenzi huu wa umeme wa nguvu za maji ama HEP kama ambavyo wenyewe wanaoita,
Mheshimiwa Rais, mradi huu saini wa mkataba unafanywa katika maeneo mawili.
katika eneo la Stigler's Gorge kwenye mto wa Rufiji
Kuna sehemu ya mkataba mkuu, lakini kuna sehemu ya mkataba wa kutoa huduma za jamii, Corporate Social Responsibility, ambao sasa ndio unatiwa saini. Kwa hiyo ule wa kwanza wamekamilisha na sasa wanatia saini mkataba huo wa pili ambao maelezo yake ya kina bila shaka tutayapata baadaye.
barani Afrika na duniani kwa ujumla wake. Wamemaliza sasa kutiana saini. Hongera bwana, nashukuru.
Asante sana. Asante sana. Naomba sasa ndugu viongozi muoneshe mikataba mliotia saini kwa viongozi. Ndugu wapiga picha, naomba tuzingatie maelekezo tuliyopewa tafadhali. Asante sana. Asante sana, watapiga picha hiyo kuonesha mikataba. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana. Sasa tunaweza kurejea na twende tukachukue nafasi zetu. Thank you so much. You can now go back to your seats.
Wanapongezana sasa, hongera, hatua ni nzuri. Kwa kweli hatua hii ni muhimu sana kwa taifa la Tanzania.